Wanawake TAWLA kimesema kuna haja ya kuwepo kwa sheria za kudhibiti bidhaa zinazoingizwa nchini ambazo zimekuwa ni moja ya vyanzo vya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, ambapo wanataka bidhaa hizo zitozwe kodi kubwa ili kutotoa ushawishi wa uingizwaji wa bidhaa hizo nchini.
Ndugu zangu, matumizi ya lishe isiyo bora au ulaji mbaya, matumizi ya pombe, sigara, dawa za kulevya pamoja na kuto kujishughulisha mwili, yaani zile tabia bwete hizo, yaani nilikuwa nayo hii ndio chanzo kikuu cha magonjwa yasiyoambukiza, mfano magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, saratani, kisukari na kadhalika. Ndugu zangu, kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani, ni dhahiri kwamba nguvu kazi ya taifa na dunia kwa ujumla hupotea kutokana na magonjwa yasiyoambukiza. Licha ya kupotea kwa nguvu kazi kubwa kutokana na vifo vinavyosababishwa na magonjwa yasiyoambukiza, taifa hutumia pesa nyingi kwa ajili ya matibabu ya wahanga wa wagonjwa wasioambukiza. Vilevile wananchi hutumia vipato vyao kwa sehemu kubwa sana ili kutibu magonjwa yasiyoambukiza, jambo ambalo huathiri uchumi wao kwa ujumla.
Hata kama zile product ziko na lebo na zimeandikwa, ni changamoto mtu kuweza kuelewa. Kwa hiyo tunachotaka ni kuwa na standard issue ambayo tunaziita front of pack labeling, ili mlaji anaponunua kitu aone kabisa kwamba kitu hiki kina madhara kwenye afya yake, ziwe na some kind of warning sign. Kwa mfano kama chupa ina rangi ya nyekundu, kwamba kitu hiki usile ni hatari, itawasaidia watu kufanya informed choice kabla ya kula bidhaa hizi ambazo zinawasababishia madhara makubwa.
Lakini pia kuna hii mbinu nyingine ya kutumia ya kisheria, kutumia sheria kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao sasa kwa namna moja au nyingine wameshindwa kubadili tabia kwa wakati. Kwa hiyo tunawashukuru TAWLA. Tulianza kutekeleza huu mradi wa Global Recap toka mwaka 2018, na of course tulivyoanza pia tulipewa mafunzo kuhusiana na masuala ya kisheria. Wenzetu TAWLA walilishikilia hilo na kulivalia njuga.